Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates za kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mwamba kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumekea ndani hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya jibu ambalo Diamond amelitoa kuhusiana na msanii wake Mbosso Khan bana kuondoka Wasafi, lakini pia ugonjwa ambao unamtesa bwana mkubwa Mbosso Khan. Mashabiki bana wameshangazwa sana na ili jibu, lakini pia mashabiki wameunga mkono kile ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi kufuatia ili jibu ambalo Diamond amelijibu juu ya Mbosso Khan bana kuondoka hapa WCB na ugonjwa ambao unamtesa, na mashabiki kuzungumza kusema kwamba kweli bana, ukiunganisha kile ambacho amezungumza Mange Kimambi na ili jibu ambalo Diamond amelijibu kuhusiana na Mbosso Khan bana, hapa sasa ndio utaamini ya kwamba kweli bana uchawi upo na Diamond kuna namna ambavyo anatumia nguvu fulani hivi ili kuweza kuendesha aidha mziki wake, lakini pia kuweza kuendesha maisha yake. Ni kweli ambalo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia bwana mkubwa Diamond juu ya hili jibu ambalo amelizungumza bwana mkubwa Diamond kufuatia bwana mkubwa Mbosso Khan bana kuondoka kwenye lebo yake, hapa nizungumzia WCB bana. Sasa bwana mkubwa Diamond bana ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media, siku ya jana amefanya interview na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania ambapo ametoa jibu kuhusiana na msanii wake Mbosso Khan baada ya maneno kuwa mengi sana kwa mtandao wa kijamii juu ya kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii baada ya Mbosso Khan bana siku ya jana kurudishwa hospitalini na afya yake kuonekana kwamba kama vile sio nzuri. Sasa mashabiki wamekuwa wakioji sana, kwa nini Mbosso Khan tokea ametangaza kwamba anaondoka WCB kama vile magonjwa yamekuwa akimuandama sana, kitu ambacho mashabiki wamekuwa wakijiuliza sana, na mpaka baadhi ya mashabiki kufikia hatua kuzungumza kusema kwamba au labda Diamond hakupendezwa na bwana mkubwa Mbosso Khan bana kuondoka WCB, na ndio maana kuna namna ambavyo amekuwa akifanya Mbosso Khan kuwa anaumwa kwa sababu wakati yupo hapo WCB hakuna chochote kile ambacho kilikuwa kimsumbua bwana mkubwa Mbosso Khan, alikuwa katika afya yake tu ya kawaida, lakini tokea ametangaza kuondoka WCB bwana Mbosso Khan amekuwa akisumbuliwa sana na magonjwa, kwa maana kwamba kurudishwa hospitalini na wanapompima wanakutana na shida ni moyo. Sasa kama huu moyo bana huenda ulikuwa ni wa muda mrefu sana unamsumbua bwana mkubwa Mbosso Khan. Sasa kwa nini usingemsumbua kipindi hicho cha nyuma kabla hajaondoka WCB? Lakini kwa nini tokea ametangaza kuondoka WCB moyo ndio umekuwa ukimsumbua mara kwa mara? Ni kauli ambazo alizungumza baadhi ya mashabiki kuoji kutamani kufahamu ya kwamba kwa nini msanii wao bana tokea ametangaza kuondoka WCB amekuwa akiumwaumwa mara kwa mara. Sasa wengi walihisi kwamba Diamond bana kuna namna ambavyo amefanya bwana mkubwa Mbosso Khan kuendelea kusumbuka na haya matatizo ambayo amekuwa akimsumbua hivi sasa bana. Sasa siku ya jana kama nilivyokuambia hapo bana, Diamond amefanya interview na moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania, na waandishi wa habari bana wamemuuliza maswali mawili. Swali la kwanza ni juu ya Mbosso Khan kuondoka WCB, kwa maana kwamba Mbosso Khan ni msanii wake au sio msanii wake mpaka hivi sasa. Diamond aliweka wazi hilo swala, lakini pia walimuuliza swali la pili kuhusiana na ugonjwa ambao amekuwa akimsumbua bwana mkubwa Mbosso Khan, na waandishi wa habari walitamani kufahamu kwamba mashabiki wamekuwa sasa hivi wanashauti sana kumwambia Diamond ya kwamba kuna namna ambavyo amekuwa akifanya kwa bwana mkubwa Mbosso Khan, kwa sababu tokea ametangaza kuondoka WCB amekuwa akiumwaumwa sana. Diamond alianza kujibu swali lile la kwanza ambalo aliulizwa kuhusiana na Mbosso Khan kwamba ni msanii wake au la. Kwa mujibu wa maelezo ya bwana mkubwa Diamond amesema ya kwamba Mbosso Khan bana mpaka hivi sasa tayari kuna makubaliano baina ya pande mbili, yeye na Mbosso Khan, lakini pia wana makubaliano na management ya Wasafi kwa ujumla, kwa maana kwamba Mbosso Khan ametuma barua, lakini pia Mbosso Khan ametuma maombi ya kuterminate mkataba yeye aondoke WCB, na ni swala ambalo liko wazi, kila mtu amelisikia na nilizungumza kipindi fulani kusema kwamba niko tayari yeye Mbosso Khan aondoke kuendelea klabu yangu, kwa sababu tayari ameshakuwa mkubwa na anatakiwa ajitegemee mwenyewe, na ni kawaida kwa wasanii wangu wanapokuwa tayari wameshafikia wakati wao kujitegemea, mimi huwa nawaruhusu waendelee kufanya mziki wao peke yao, lakini pia waendelee kujisimamia wao wenyewe. Na nilizungumza kusema kwamba sitomchaji chochote kile Mbosso Khan, kwa sababu ni utaratibu, unapoondoka WCB lazima ulipe ile pesa ambayo umevunjia mkataba, lakini kwa sababu Mbosso Khan ameondoka katika mkataba na hakuna kosa lolote ambalo tulisha kufanyana mimi na Mbosso Khan, nimeamua tu kwa moyo wangu kwamba nimsamee pesa zote ambazo za kuvunjia mkataba, kwa maana kwamba nilikubaliana na hilo swala la yeye Mbosso Khan bana kuondoka WCB bila kulipa chochote. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ambavyo nazungumza niko mbioni kumsaini msanii mwingine mpya. Kwa hiyo soon as possible tutegemee WCB kupokea msanii mpya. Lakini kwa upande wa Mbosso Khan mpaka hivi sasa jibu ambalo natoa kuhusiana na Mbosso Khan ni kwamba Bado tupo katika makubaliano ya pande mbili katika swala zima la yeye Mbosso Khan na sisi timu nzima ya WCB kukubaliana na kile ambacho anataka yeye kuvunja mkataba. Kwa hiyo mpaka hivi sasa bana, siwezi kusema kwamba Mbosso Khan ni msanii wangu au la, lakini tupo katika swala zima la kuvunja mkataba. Ni kweli ambaye alizungumza bwana mkubwa Diamond kumjibu huyu mwandishi wa habari kuhusiana na hili swali ambalo alimuuliza juu ya Mbosso Khan. Kwa hiyo mpaka hivi sasa Mbosso Khan ametuma ombi tu la kuvunja mkataba na bwana mkubwa Diamond, na sio leo, ni kama wiki tatu hivi nyuma zimepita tokea Mbosso Khan atume maombi ya yeye kuvunja mkataba na WCB. Kwa hiyo bado ombi lake liko pending, lakini Diamond kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyazungumza, wewe kama ni mtu mzima utajiongeza kwamba amesema ya kwamba anataka kusaini msanii, anataka kumsaini msanii mpya kuja hapo WCB. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba Mbosso Khan as soon as possible atakuwa sio msanii wa WCB. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Mbosso Khan kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, siku ya jana amefuta kila kitu ambacho kilikuwa kinahusiana na yeye na Wasafi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Mbosso Khan mpaka hivi sasa bana sio msanii wa Wasafi, ila tu linasubiriwa jibu kutoka kwenye management ya WCB. Lakini mpaka hivi sasa kuna asilimia 90 za kuamini kwamba Mbosso Khan sio msanii wa Wasafi. Lakini pia Diamond alijibu kuhusiana na ugonjwa ambao amekuwa akimsumbua bwana mkubwa Mbosso Khan tokea ametangaza kuondoka hapo WCB. Diamond amezungumza sio kwamba yeye ni msanii na mara nyingi sana watu wengi wamekuwa wakimzungumzia mengi juu ya yeye ambaye amekuwa akiyafanya, na yeye huwa hamsikilizi mtu anazungumza nini. Swala la ugonjwa na masuala ya ushirikina ni vitu viwili tofauti. Kwanza yeye haamini masuala ya ushirikina, hajawahi kuyasadiki masuala ya ushirikina hata siku moja. Kwa hiyo ugonjwa ambao umekuwa ukimtesa Mbosso Khan ni ugonjwa wa moyo, na ni swala ambalo kila mtu anafahamu. Mbosso Khan tokea ameingia WCB alikuwa na changamoto ya moyo. Sasa huenda labda huu ndio wakati wake wa moyo kumsumbua, kwa sababu kila maisha ya mwanadamu huwa yanaenda na wakati. Sasa huenda labda wakati wa yeye kuondoka WCB ndio wakati wa tatizo lake kuendelea kumsumbua. Sasa watu wameanza kuzungumza mambo ya kusema kwamba wanajihusisha kwa moja nyingine, sijui inahusika sijui kumloga Mbosso Khan, sijui kumfanyia mambo sijui Mbosso Khan. Ni mambo ya Kiswahili tu ambayo mimi huwa siyafuatilii. Ni jibu ambalo Diamond alilijibu kuonekana kwamba hahusiki kwa chochote kile kuhusiana na hili ambalo linaendelea, kwamba sijui yeye anahusika na moja nyingine kumloga bwana mkubwa Mbosso Khan tokea ametangaza kuondoka WCB, kwa maana kwamba hakupendezwa na kitendo cha Mbosso Khan kuondoka WCB, kwa sababu hivi sasa WCB bwana wasanii wake pale Diamond ikiwemo D Voice pamoja na bwana mkubwa Lava Lava hawafanyi poa, anayemtegemea ni Zuchu tu. Kwa hiyo kuondoka kwa bwana mkubwa Mbosso Khan imekuwa ni pengo kubwa sana pale WCB, kwa sababu naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akiwategemea sana ukiachana na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo huenda Diamond bwana alimind, ndio maana haya ambayo amekuwa akiyazungumza baadhi ya mashabiki, lakini pia mwanadada Mange Kimambi juu ya Diamond kumfanyia bwana mkubwa Mbosso Khan mambo fulani hivi ili kuweza kumdhoofisha juu ya afya yake, ndicho hicho ambacho watu wameanza kukiamini kusema kwamba huenda ni kweli. Lakini kwa mujibu wa jibu ambalo Diamond amelitoa kwamba hahusiki kwa namna moja au nyingine na yeye masuala ya kishirikina wala huwa hayasadiki. Kwa hiyo wale ambao wanazungumza yeye ni msanii lakini pia ni mtu maarufu, swala la yeye kuzungumziwa ni swala la kawaida na wala hasikilizi kile ambacho watu wanakizungumza. Anachojali ni kwamba mambo yake yanaenda, muziki wake unaenda, mashabiki zake wamekuwa wakimsupport, basi hicho ndio kitu ambacho anajali bwana mkubwa Diamond. Lakini haya mengine amewaachia hao wao mashabiki, lakini pia ameiachia mitandao izungumze venye ambavyo yenyewe inafahamu, lakini yeye yuko busy na mambo yake. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond juu haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, nini ambacho unazungumza kuhusiana na hili ambalo amelizungumza bwana mkubwa Diamond? Naamini kwamba ni kweli Diamond hahusiki katika swala zima la kumloga bwana mkubwa Mbosso Khan tokea ametangaza kuondoka WCB. Una mkrashi mwanadada Mange Kimambi au unaungana na wale ambao wanamwamini Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekizungumza kufuatia Diamond kumloga bwana mkubwa Mbosso Khan tokea ametangaza kuondoka WCB, kwa maana kwamba kama vile amemind bwana mkubwa Mbosso Khan? Drop your comment hapo chini kwenye comment section. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more.